Napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinifariji, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako Bwana mimi napenda.
I wanna do this. I wanna see. Nyumba nzuri ni ile ambayo inatembelewa na wageni. Sister Rika ametoa nyimbo ambayo ni nzuri sana, ambayo ukienda kwenye YouTube unaweza ukaipate. Ngoja nisiongee sana, nimpatie kidogo nafasi tumsikilize sote kwa pamoja, mimi na wewe. Sister, karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Naam, hebu waambie watu kwa jina lako tena unaitwa nani, wakumbushe kidogo.
Kwa majina naitwa Sister Rita Mbusa.
Naam.
Ninaishi Boise.
Yeah, najua ni kwa mara ya kwanza ndo nashiriki katika kipindi, licha ya kuwa tumeshakutana katika vipindi tofauti tofauti. Unajisikiaje kuwa hapa?
Yeah. Kwa nguvu ya neema ya Mungu niko mzima sana. Nafurahi sana kukutana tena na wewe mara deuxième fois hii.
Naam.
Vraiment Mungu akubariki tena sana.
Okay, hapa ndo studio ambako tunafanyia kazi. Leo kidogo tumetaka kufanyisha mazoezi kwanza kidogo, usimame mwanzo mwisho. Kwa nini baadhi ya watu wanakuitaga Rika na wengine wanakuita Rita?
Ya kwa majina original yangu ya familia ni Rika Ngondo.
Okay.
Ma unajua tu mambo ya manjia tunapita, ma document ili change, donc kwa sai ibaki kwa Rita Mbusa vile.
Okay.
Mbele tutabadilisha, tunarudilia jina ya original. Ndio.
So kwa sasa hivi tuendelee kusema Rita.
Rita.
Okay. Kuna wimbo ambao umeuachia, wimbo mzuri sana ambao umeuachia.
Ya wimbo ile ilikuja a partir ya maisha yangu, vile Mungu alinifungulia maisha.
Okay.
Njia ni mrefu na tutapata wakati ya kuzungumuza juu ya maisha yangu mzuri.
Naam.
Ba ile mwimbo iko sa vile témoignage yangu.
Okay.
Ya kwa manja tunapita, manja ba refuge wapi, kulikuwa samwa maisha unaona saa uko désespéré, hauna tena espoir ya maisha.
Naam.
Mais mwenyewe anaitwa na Mungu na mwenyewe iko na ID, iko na promesse ya Mungu, atajua tu un jour kama mbinguni itafunguka juu ya baraka yake.
Okay. Naam. So, lengo, message kubwa kwenye wimbo huu ilikuwa ni message gani haswa?
Donc chunga baraka yako, mbinguni itafunguka, itakupatia kila kitu tunataka.
Naam. Hii swali kidogo ni la kichokozi lakini nitaomba unijibu. Mungu ni nani kwako?
Mungu ni yote juu yangu.
Naam. Aha.
Donc anasema yote, iko yote.
Okay.
Iko baba, iko mama, kila kitu yote maisha yangu iko ndani ya Kristo.
Aha. Yeah.
Ndio. Nampenda sana. Kwani ananitendea mambo makubwa sana.
Okay.
Yeye ndio mzazi amenikumalisha na kila kitu yote. Kama unaniona nasimama mbele yako hapa ni yeye. Sio mzazi, sio mama, sio baba. Unaona si wengine tuliachiwa na mama zamani.
Yep.
Na ukaachiwa na mama za mama kakufa. Ni shida sana chini ya jua. Juu mwanaume akabakia na watoto akaoa, hajali tena watoto wengine.
Okay.
Unaona? Donc hao wewe wanabakia ndio wanabakia na teswa. Kama ushike Mungu unabakia muhewani. Yeah, na ndio unaona namtia Mungu mbele ya kila kitu yote.
Nimekuwa nikisikiliza nyimbo zenu, nyingi mnapiga vifaa ambavyo ni vya live. Mnapiga gitaa, mnapiga drum, mnapiga nini, vitu kama hivyo. Lakini pia pamoja na hivyo kuna mfumo mwingine ambao pia wasanii wengi ambao wamekuwa wakiutumia kwa kutumia softwares za kompyuta ambazo zimekuwa na aina nyingi ya mabiti, na unajikuta kidogo kutokana na kwamba teknolojia ni ndogo sana kwetu, imekuwa watu wamekuwa wakiona labda ni bora tu kutengeneza beat kwenye kompyuta ambayo itakuwa ina sound na kila kitu. Ninyi mnakuwa mnapata challenge gani ya kujikuta kwamba no, mnapenda tu mwende na live kama vile jinsi mnavyokuwa mnafanya?
Unajua muziki profession sasa iko rahisi.
Okay.
Mais ukafanya live iko mwa nguvu.
Naam.
Juu ya nini? Ifo pate batu benye biko mire kupiga kwa live.
Yeah. Okay.
So unaona saa hii live tunapiga tulikuwa na probleme kidogo.
Naam.
Juu nilitosha watu Phoenix wanakia kutusaidia hapa. Ilienda kwa haraka sana.
Bon, na tulipenda kupiga kwa vile kui première single, juu deuxième tuye kufa ma improvisation ya wazungu sasa hii ya ma studio ingine ya ma software.
Ya ma studio, ya ma software. Yeah.
Mais tamie tunapenda miziki ya sa vile adoration louange, napenda live juu beat yayo isikilikane nguvu sana.
Yeah.
J'espère que inalomba travail ya nguvu, inalomba mataksha ya nguvu juu live njo louange.
Okay.
Live kabisa, kama louange iko na live unasikia muziki kabisa, worship iko na power moya ya nguvu.
Okay.
Sasa me kwa hivi unaona tuna shida ya watu ya nyuma ya mainstruments ya boezi, tutatry na shikufa ya masoft ya tunapasha kuingia pale sasa.
Ya ma software mko mnaingia kwenye beats kama hivyo. Wewe katika mziki wako ni mtu gani ambaye mara nyingi unapendaga, unamfuatiliaga na unajisikia kwamba kia huyu mtu kidogo anaweza kuwa role model wangu, kwamba kazi anayoifanya natamani si kama nifanye kama yeye lakini nimzidi, au yes nifuate njia zake?
Bon, muziki surtout musique chrétienne, usikuwa napenda kuzidi mtu.
Naam. Okay.
Juu musique chrétienne iko Roho Mtakatifu ndio inaongoza.
Okay.
Donc musique profane na chrétienne iko different.
Naam.
Juu tukasema profane banazidiana.
Okay.
Donc biko na mapingano. Mais chrétienne iko ni ku uko na ongoza batu, donc kubaweka mbele ya Mungu, donc kuba préparer.
Naam.
Donc mie niko na mutu mwenye kabisa napenda kumfata sana, wakasikia sauti yangu sana, ni L'or Mbongo.
Okay. Anaitwa nani?
L'Or Mbongo.
L'Or Mbongo.
L'Or Mbongo.
Hivi hata kuna wimbo mmoja ambao labda una ambayo inakujaga ambayo aishai kuimba.
Ya, niko no mingi sana, naimbako sana. Ya.
Utatupatia kidogo kionjo?
Esika yozwaki ngai eleki nde mosika e bipai okotambwisa ngai elele ngai nayebi na ngai te. Miso ya moto emonaka oyo ezali pembeni, kasi oyo emonanaka te yelele miso ya Nzambe emona. Hey, molimo, molimo na yo alobeli ngai. Alleluia.
Yeah.
Esika yozwaki ngai eleki nde mosika, bipai okotambwisa ngai, ngai nayebi na ngai te. Miso moto emonaka oyo ezali pembeni helele, kasi oyo emonanaka te helele, miso na Nzambe nde monaka. Molimo yolele molimo oyo yosaleli ngai ya minene.
Huo wimbo unaitwaje?
Hii inaitwa Ngomba ya L'Or Mbongo.
Aha.
Vraiment ni mwimbo moya iko na parole moya iko profond.
Okay.
Iko na parole moya profond. Kama unaya ruga utasikia kabisa iko unajikuta kwa maisha yako iko nafasi. Yeah, donc nampenda ule dada sana.
Naam. Na wimbo ambao sasa hizi ndio umetutolea kama vile jinsi umesema kwamba bana ni Baraka, ulisema kwamba wimbo wa sasa hivi ni wimbo ambao unagusia kusema.
Iko njia yangu. Vile nililomba Mungu anifungulie manjia, afungule maisha yangu, ya watoto yangu, ya jamaa yangu.
Okay.
Ilikuwa ni maombi yangu.
Okay.
Na kulikuwa siku tu nilikala, nilipata biti na nikapata ile misemo, nikasacha niingize sasa watu wasikie kidogo.
Okay.
Ndio.
Tutataka tena tukusumbue katika maana kwamba utujapo utuimbie kidogo ya kati ya wimbo mpya ambao umeutoa, utuimbie japo hata kidogo tu. Utuonjeshe. Naam.
Ya, ni mwimbo moya iko bien, iko na uwepo mwenye ataipokea na roho yote atapata quelque chose. Zombe na nkembo aye na kati ya bato na ye akiti na tempelo na ye Tosepela na yango, lola ekopasuka lelo, kembo ekokita lelo, lola ekopasuka lelo, tosepela.
Okay.
Yesu oza bolingo ya motema, Nzambe na nkembo aye na kati ya bato na ye, akiti na tempelo na ye, tosepela. Nzambe na nkembo aye na kati ya bato na ye, akiti na tempelo na ye, tosepela na yango, lola ekopasuka lelo, nkembo ekokita lelo.
Yeah. Hebu tena tuambie na jina la wimbo tena unaitwaje?
Nzambe na nkembo, Mungu wa utukufu.
Nzambe na Kembo. Saizi tunapofanya mziki tunataka kidogo international, kwamba watu wote wawe na uwezo wa kutusikiliza na waelewe. Na kupitia hivyo wasanii wengi sana wamekuwa wakijikaza kuimba kwa Kiingereza. Hii ni kitu ambacho pia ushawahi kukifikiria au mara yani unataka tuendelee kufocus kwa kuimba kwa Lingala?
Bon, kwa respect, heshima ya nchi yangu, Siwezi tupa lugha.
Okay. Okay.
Me naweza changa. Sasa hii Nzambe na Kembo tunaimba mu Lingala, iko mu français, iko mu English.
Okay.
Donc muziki niko nafaa, tuko naimba lugha zote. Tuko na mwimbo Kirundi, kama kuko partie ya Kinyarwanda tutatia.
Okay.
Donc hatuna ubaguzi ya lugha.
Aha.
Mais hakuna se mie napasha jibaze na lugha ya nchi yangu.
Okay.
Mais naweza kuparticiper kuingia mkidogo ya ndani ya Amerika juu nabo batusikie.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nimekuwa nikiona kwamba soko la muziki wa Congo limeendelea kushuka sana na watu wamekuwa wakisema kwamba eti oh, ni kwa sababu hawaimbi Kiingereza au labda wakiimba Kiingereza labda watasikika sana.
Ndi.
Una lipi ambalo unaweza kuwaambia watu wa namna hii?
Bon, mwimbo haiko lugha.
Aha.
Mwimbo ni Mungu akagusa inasikilikana.
Okay.
Juu mi natoka Uganda. Uganda hakuna Baganda baimbe Kiingereza. Baimba Kiganda.
Okay.
Na habana hata siku moja kujali kusema waimbe Kiswahili. Na ukaona mwanaimba Kiswahili yeye deja anatoka shachangana na watu. Me wanaimba Kiganda me inasikilikana fasi yote.
Okay. Naam.
Donc il faut kukua kwa na heshima ya fasi unatoka.
Naam.
Hawezi poteza lugha yako juu unakuwa kumwingine mwa hivi. Importance, unaona leo tulikuwa na shida ya Bamakoma. Bamakoma sasa balikuya balitry kuimba mulingala juu bangiimba mukitailande Kongo ingiyo. Na bakusikilikana juu baliimba anglais. Baliwikana muruga yabo.
Yep.
Bakabapatia identité ya nini Congolese. Unaona? Kisha nyuma akafa ma competition yake leo iko international na iko na changa English Lingala.
Naam.
Donc il faut kwa kushika lugha yako kisha unachanga ya bengine.
Okay.
Ndio.
Unajivunia nini kuwa Mkongomani?
Naikala trop fier sana kukua Congolaise.
Naam.
Juu ni nchi yenye nabarikiwa. Watu wanaiona na macho, meshi tunaiona mkiro.
Okay.
Ukaona mtoto mwe kila saa banamkokolaka, banamupiga, banamupiga, yule mtoto kuna baraka.
Okay.
Mtoto wote mwenye anapiganishwaka usiku, yuwa ni hembe inaivya.
Naam.
Na njoo vile kama Kongo mu Afrika ni hembe inaivya. Kuko raha, kuko benediction, kuko promesse ya Mungu mwile mwingine.
Naam.
Na njoo naona dunia yote kuna macho kuile mwingine. Donc napasha kuwa na fiere juu nilipokea Mungu haikukuwa nje ya Kongo. Nilipokea Mungu ndani ya Kongo. Na napenda ile mwingine juu kama uko ndani uko obligé kujua Mungu.
Naam.
Juu ya nini? Ya ma circonstance. Unaona kama uko mura hautashika Mungu. Hautajua Mungu. Sasa ukaenda mwambia mtoto wa Trump ke unamuyua Mungu, atakwambia unaona hata baduru sisi tunatumika nabo wanakuambia haaminie Mungu. Mais iko raha kuzaliwa fasi ya mateso na uamini mtu mwali aliyekuumba.
Okay.
Amen.
Ninyi kama vile Wakristo, mmekuwa mkiendelea kutumia jitihada zipi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba japo tupate amani katika ile nchi ya Congo? Nafikiri swali sio mara ya kwanza nikikuuliza hili swali.
Yeah.
Naam.
Amani ndani ya nchi ya Congo inadependre na Mungu yeye pekee.
Okay.
Unaona iko kama wewe vile anakuita kushamba ya Mungu, ukadesobey fimbo ya Mungu, hakuna intervention.
Mhm. Okay.
Donc mutangoya tu ye peke Mungu aseme neno.
Mhm.
Jua nini tulitoka nje. Unaona kama watumishi wakakuwa 5 6, wanne wakakosea Mungu, hiyo kila kitu kinaharibika.
Mhm.
Ule mmoja atashika me Mungu atakuwa na neema juu ya ule mmoja, me mutapigwa kwa fimbo mpaka dakika yake na siku yake nenea ya kubakomboa.
Okay.
Sasa vile alifaa kwa watoto wa Israeli.
So unafikiria kwamba labda mateso tunayopata katika nchi ya Congo ni kwa sababu tumemkosea Mungu sana au tumemkosea Mungu sana?
Ndio. Ndio. Tuko na desobey Mungu. Tunachanga maneno mingi.
Mhm.
Unajua kitu inaitwa Mkristo.
Okay.
Biblia inasema usikwe baridi, usikwe katika, donc kama uko baridi kwa baridi. Kama uko moto kwa moto. Leo Wakristo wa leo wanatamani vitu yote mbili.
Mhm.
Anapenda kuwa mtoto wa Mungu na anapenda kuwa ndani ya dunia.
Okay.
Utamkuta mudunia anajikomporte kama dunia.
Mhm.
Dimanche anaenda mkanisa anakuwa Mkristo. Mais Saturday unamkuta mubare.
Naam.
Ila haifurahishe Mungu.
Okay. I say. Basi kuna mambo mengi sana ambayo inabidi Wakongomani wafanyie kazi katika nchi yao.
Sio tu Wakongomani, dunia nzima.
Naam.
Ndio. Juu hata Amerika kuna shida sana.
Mhm.
Una shida kwa Amerika inapita hata ya Congo. Ni watu hawaoni. Mais hii mwingine kuna sacrifice moja nguvu sana kushindia Congo.
Mhm.
Congo ni unaona deja ni mwingine kuna upendo.
Naam.
Kama kuko upendo, shetani anakiana kitu yenyewe analetaka ya mbaya ni kutia kwa chuki.
Okay.
Akatia akaseme chuki, neno yote inaribika. Sasa unaona kitu mzungu anawakiana nayo, anawakiana na ile upendo. Hana chuki, me anaribisha kila kitu.
Okay.
Wazungu wanaribisha kila kitu. Amerika iko mbaya sana. Vome tena kuishi Congo keniishi Amerika. Juu unakula bugali kwa rais, mena kifo iko pembeni yako.
Okay.
Donc tuko ndani ya moto, tuko na lungula me hatu ya kufa njo.
Mhm.
Mais unaweza ishi Afrika, unaishi kwa raha na amani, uko unapumua, unangoja utukufu ya Mungu.
Okay.
Ndio.
Oh, yeah, turudi kidogo kwenye pia kwenye point ya nani ya project ambayo kidogo ume release. Hivi ni wapi ambako inapatikana haswa?
Bon, mimbo yote inapatikana iko sai mu YouTube, mais haiko mu YouTube yangu.
Mhm.
Iko mu YouTube ya city nilibapatia.
Okay.
Bon, sai nili change juu nilibapatia YouTube yangu ya zamani walikatala.
Mhm.
Nime change, niko na YouTube mpya.
Okay.
Rita Mbusa, iko na picha yangu, niko ndani ya gari. Hapa sasa nataka kuingiza ile mimbo yote ndani na makonsole nusu nilipiga itakuwa batakuta ndani.
Mhm.
Ya me mwenye atapiga Rita Mbusa kuile matopic ya ile masiti bataona mwimbo yangu iko ndani.
Okay.
Ndio.
Sijui kama labda kuna lipi lingine ambao ungependa kuliongezea katika mazungumzo ya siku ya leo.
Ya lipiko ya bien sana, tuko na prepare Revelation kwa ya iko na prepare concert.
Mhm.
Ya itakuwa Octobre na Novembre. Octobre tutakuwa le 16 Octobre tuko na concert hapa ya mkubwa.
Mhm.
Bon, nilipenda kufaa tuifaye ku Calvary, mais pasteur wetu alikatala, tuko natafuta salle ndio tutapana adresse nyuma.
Mhm.
Ma invitation iko prêt. Tutadistribue kama tunapata precision ya salle, tutapana ma invitation.
Okay. Mhm.
Na tunalomba batu kukia kutusapoti juu ni kazi ya Mungu.
Naam.
Tunapasha shikana mkono. Hakuna kazi ya Muislamu, Témoin de Jéhovah, no. Shi bote tuko ndani ya Kristo. Ule Mungu mwale tuumba, shi bote tukutane, tuabudu, tusifu Mungu, utukufu ya Mungu rudie kwa Baba.
Okay.
Yeah.
So lakini licha ya kwamba hivyo tunaelekea kumalizia malizia, kitu ambacho ningependa kidogo nikisema ni kwamba una sauti nzuri sana ya kuimba.
Asante, mimi sijui wewe ndio unasema.
Ya mimi ambaye nimekusikia, nimesikia sauti yako na inanigusa sana.
Yeah. Ya kaka Elvis, unajua kila kitu yote ni neema.
Naam. Naam.
Nazaliwa tuko 28 mfamia yangu. Ni mie peke mwimbaji.
Wow.
Donc iko kitu Mungu tu alipanga.
Yep.
Donc sitakwambia se nilihériter mama, nilihériter baba, sikusomea muziki, ni neema. Nikalala nalamuka, Mungu ananionyesha vile nitafanya.
Na ndio hivyo unafanya.
Njo hivi vitu naenda naendelea.
I say, endelea kufanyia mazoezi sauti yako. Kuna kipindi fulani hivi niliwahi kuwa kwenye concert, baada ya kumaliza mzungu fulani akanifuata akaniambia kwamba eti usipoitumia itakupotea.
Haitapotea kwa jina la Yesu.
Yeah, usipoitumia itakupotea.
Unajua mambo ingine hawezi kuforce.
Naam.
Ha? Donc kitu ingine iko ni rahisi tu juu Mungu ashepanga.
Yep.
Kitu Mungu ashapanga hata unafai. Donc kitu inaweza kunilinda ni kuchunga tu.
Naam.
Juu ayo njo secret yangu.
Yeah.
Donc nikaacha kuimba leo. Kaka Elvis utanikuta leo kwa hospitali, kesho accident.
Naam.
Donc niko kila mtu kuna témoignage. Ndio mimi nakwambia faut kuyua unatoka.
Oh. Yeah.
Donc kuko kitu ingine faut kuyua niko Elvis ni juu nashika hivi. Kila mtu kuna don. Unaweza kuwa kupana yako ndio inakufaa unakuwa nguvu.
Okay.
Sasa mie Sister Rika hivi dunia yote inanionaka. Hii kuimba yangu ndio inaniweka.
Yeah.
Donc nikiacha kaka yangu utanisahau, utanisahau. Amina. Ndasalimia wenyewe watakia mkichwa wangu, bengine msisirike. Msisirike, muko ndani ya roho. Bafane yangu, badada, bakaka. Nasalimu groupe yote ya Revelation Choir, kaka Clement, kaka Emma, asista bote, nawapenda sana. Nasalimu baba yangu, donc Pastor Bange, Pastor Joël, Mama José, Mama Jonathan, Pastor Sabiti. Donc ni ba mingi sana, dada Solange, Chantal, batu ni ba mingi. Donc nasalimu na mume wangu ya sheri yangu Patrick. Na wa inje, oh my God. Unaona nasalimu tu batu ya Idao, kuko ba mingi nje. Donc Utah nasalimia wote wananiua, frère yangu paka Canada na basalimia wote biko ba mingi.
Twende kazi. Twende kazi, twende kazi. Okay.
Kinshasa nasalimia familia yangu yote mzima, baba yangu, badada yangu, fasi yote Angola, Pointe Noire. Donc nawapenda sana. Donc sitawataja majina menyi bote nawapenda sana. Nawapenda sana. Mungu abariki na tuendelee kwa kazi ya Mungu. Amen.
Haya bana. Na wewe pia unaweza ukachangie, na niwakumbusheni kwamba bana kuna mavideo mengi sana ambayo tulikuwa tuliacha. Kwa hiyo nina imani kwamba tutafanya mambo mazuri zaidi kwa wakati huu na ninyi wenyewe mtaendelea kuyapenda zaidi. Si unajua bana hatujai kuangusha.